Abdu kutoka Bagamoyo anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu amewahi sala ya jamaa, sala ya raka nne, lakini akawahi rakaa ya pili. Kwa hiyo anapowahi rakaa ya pili anakaa tahiyatu, alafu rakaa ya tatu ambayo ya pili yake ambayo ni ya tatu kwa imamu hatokaa, lakini ya nne kwa imamu atakaa tahiyatu. Je, yeye atakapokuwa anamalizia raka nne baada ya kuachana na imamu, pia napo atatakikana kusoma tahiyatu? Tunajua kusema naam, kwamba utasoma tahiyatu kila unapokaa tashahudi, basi unakupaswa kwamba usome tahiyatu. Hizi nyingine zilikuwa ni kwa ajili tu ya kumfuata imamu, na iliyokuwajibikia wewe ni ya pili ambao umeileta katika rakaa ya tatu, na vile vile hiyo ya nne utaileta ikiwa ni tashahudi ya kukamilisha kwako wewe, ambayo kwamba kwako wewe ni ya pili, ingawa japo itakuwa pengine ni ya tatu. Na wakati mwingine kwa mfano katika sala ya magharibi mtu ana rakaa nne magharibi, lakini anaweza akakaa tashahudi hata nne ndani ya swala hii moja. Kwa hiyo yote hii maadamu ukifika wakati wako unaokuwajibikia kukaa tashahudi au tahiyatu, utakaa tahiyatu na utashahudi na utaleta atahiyatu. Hilo ndilo ambalo na kwamba linalotakikana.
Uliza na ujibiwa.